أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Leo tunaendelea na darsa yetu kuhusu kanuni zinazotawala ulimwengu, tukiongozwa na surati Rum, na tunakumbushana kila mara kwamba tumo katika kufafanua zaidi vipengele vitatu vya aya kadhaa za mwanzo za sura hii, surati Rum, navyo ni ghulibat sayaghlibun lillahi al-amru, wameshindwa watashinda, amri ya hilo la kushinda na kushindwa ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au kwa lugha nyingine, jambo la kushinda na kushindwa katika kila kitu katika maisha ya mwanadamu limo mikononi mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jana tulikuwa tukizungumza mfumo namba 3 katika mifumo ambayo inatusaidia sisi kufahamu kanuni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tulisema kwamba kuna mambo manne muhimu ambayo yanatusaidia sana kuzifahamu kanuni za Mwenyezi Mungu. Tumeyataja kila mara, tumeyarudia sana. Lakini jana na juzi tulikuwa tukielezea kuhusu mfumo namba 3 unaojulikana kwa jina la Al-Hidayatu, mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao unatusaidia sisi kudhibiti mfumo namba 1 na kudhibiti mfumo namba 2. Kwa lugha nyingine tulisema mfumo namba 3 unafaa kuitwa ni kidhibiti, ni hidaya ya Mungu katika kuamiliana na vitu vya kimada, ni hidaya ya Mungu katika kuamiliana na nafsia yetu na mambo yote yanayohusiana na jamii. Mfumo namba 3 ambao ni hidaya ndio unayodhibiti insaniyatul insan, wanadamu wa mwanadamu, unamfanya mwanadamu aendelee kwa mwanadamu, asivuke mipaka. Kaendelea kweli katika mambo ya kimada, kaendelea kweli katika sayansi zote za kijamii, lakini hakuna mipaka, hakuna kidhibiti. Ile identity ya mwanadamu aliyokusudiwa na Mungu ili ibaki vile vile kile kitambulisho chake, walaqad karramna bani adam, kwa hakika tumemtukuza mwanadamu.
Ili ule utukufu wake uendelee kuwepo, ili aepuke uhayawani katika ilmu yake, katika maarifa yake. Mfumo namba 3 alhidaya unamdhibiti na unasababisha maisha ya mwanadamu yawe ni maisha mazuri, ule uhai aliokusudia Mungu, lanuhiyannahu hayatan tayyiba, kwamba tutamfanya aishi maisha mazuri. Na yule atakayeepuka mfumo namba 3 wa hidaya, mtu binafsi au umma kwa ujumla, utasababisha maisha yao ya dhiki kwa umma wa wanadamu kwa ujumla au kwa mtu mmoja mmoja. Na ndio Mungu akasema, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, atakaye upa mgongo mfumo huo namba 3 alhidaya, atakuwa na maisha ya dhiki, lakini si duniani tu, na akhera pia atapata maisha ya dhiki. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Na kama atapewa furaha na maisha mazuri hapa duniani, ndio ile Mungu anasema mata'un qalilun, ni furaha na starehe na anasa za muda mfupi. Na tumezungumza mara nyingi kwamba kuendekeza anasa, kubobea katika anasa, uzoefu unaonyesha kwamba hatimaye ni maangamizo, lazima uangamie. Hakuna aliyewahi kuingia katika anasa akabobea akafurutu ada akasalimika. Hata kama alikuwa mtajiri mkubwa kiasi gani, atarudi sifuri. Hata kama alikuwa ni alimu kiasi gani, atarudi sifuri. Ukifurutu ada katika mambo ya anasa, lazima zikubwage chini. Sasa haya ndio tuliyozungumza na tunamalizia leo katika mfumo namba 3, kwamba hatukatai kwamba tuna haja ya maendeleo katika mambo ya kimada. Ndio leo watu wamefanya mambo makubwa duniani. Leo hii majengo ya kisasa duniani, na hata waliokuwa kabla ya hawa Mungu amewasifu kwamba walifanya makubwa, yanhituna minal jibali buyuta. Firauni na watu wake walifaulu katika mambo haya, na kabla hata ya Firauni huyu wa zama za Musa, mafirauni wote waliomtangulia Firauni wa zama za Musa waliweza kutengeneza hadhara, civilization kubwa. Piramidi imekuwa na itaendelea kuwa ni katika maajabu ya dunia. Lakini wakikosa sunnatul hidayah au wakikosa kanuni hii, mfumo huu wa kutambua mwongozo wa Mwenyezi Mungu, basi ubinadamu wao unakuwa na mapungufu. Na ndio tukasema mwanadamu anapokwenda anakwenda katika kuangamia zaidi kuliko maendeleo. Na tunasema maendeleo lazima yawe na definition ya Kiislamu. Ikiwa maendeleo yanahusu tu mfumo namba 1 au yanahusu mfumo namba 2 tu au yanahusu namba 1 na namba 2 tu, ni maendeleo utu, hayatakuwa maendeleo sahihi. Lazima maendeleo yahusu kumjenga mwanadamu aendelee kuwa mwanadamu, asiwe na sifa za kihayawani. Tumewahi kuzungumza mara nyingi hapa, tunaweza kusema tumeendelea sana, Watanzania tumeendelea sana, Waafrika tumeendelea sana, nchi za kimagharibi zimeendelea sana. Vipimo ni nini? Dunia ina vipimo, na tumewahi kudokeza kwamba katika vipimo wanazungumza watu wenye kujua kusoma na kuandika, ni kipimo cha maendeleo ya jamii iliyoendelea. Kipato cha kiuchumi ni kipimo. Hivi vyote ni vipimo, kwamba pato la mwananchi mmoja mmoja wakigawanyiwa kwa mfumo ule tuliosema wa GDP ni kiasi gani, tunasema wameendelea. Lakini je, hayo ndio maendeleo tu? Ndio utaona yanapimwa kwa mfumo namba 1 na mfumo namba 2 peke yake. Ama maendeleo ya kiroho, maendeleo katika kufata mafunzo, Ya Mungu, ambayo ni kidhibiti kinachomtoa mwanadamu katika uhayawani na kumpeleka katika wanadamu. Hiki hakitazama. Wenzetu wameendelea, lakini ukweli ni kwamba hata amani iliyokuwepo kwao si kwa sababu wanapenda amani sana, bali ni kwa sababu mfumo wa kudhibiti usalama ni mkubwa kwao, kwamba ukifanya uhalifu huna namna ya kuescape. Kwa hivyo kuna tofauti baina ya mtu aliyolazimika kuifanya amani iwepo na mtu ambaye ana msukumo wa ndani wa kuhakikisha amani ipo. Kuna tofauti kubwa. Huyu mwenye hidaya huwa ana msukumo wa ndani unaomsukuma ahakikishe kuna amani kwenye jamii. Ndio ukienda katika maeneo mengine utagundua kwamba watu time ya kuswali wanaacha maduka wazi, wanakwenda kuswali. Ukienda katika nchi za Waislamu utagundua mtu akiongeza pesa dukani kwa bahati mbaya, kwa kusahau, anarejeshewa pesa yake. Utagundua kwamba ameondoka amesahau simu yake, kwa bahati mbaya ataikuta. Lakini hao tunaosema wameendelea, ukisoma kitabu cha Said Hassan Shirazi ameandika baadhi ya matukio ya ajabu ya umeme kukatika Marekani kwa sekunde chache au dakika chache. Matukio gani yalitokea? Kwa sababu umeme ukikatika, mfumo mzima wa security una collapse. Sasa watu walifanya nini umeme ulipokatika kwa muda? Na sisi kila siku umeme unakatika, tushazoea. Hakuna anayesema madhali umekatika sasa tuingie supermarket tukakombe vitu. Kwa hivyo kuna mambo bado yakipimwa, ubinadamu bado upo kwa kiasi kikubwa kwa wale waliotembea tembea katika nchi zinazoitwa za Waislamu, sio za Kiislamu, za Waislamu. Tusiende huko sana, turudi katika mstari ili tumalize mfumo namba 3. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Ar-Ra'd aya ya 8, anasema hivi: Allahu, Mwenyezi Mungu, ya'lamu ma tahmilu kullu untha, anajua kile ambacho anakibeba mwanamke katika tumbo lake, katika tumbo la uzazi anakifahamu. Kisha wama taghidhu arhamu wama tazdadu, na kile kinachopunguka katika tumbo la uzazi na kile kinachozidi. Yani mtoto anapokuwa, kitu gani kinapungua, kitu gani kinazidi, Mungu anajua. Yani mwanadamu hajui mpaka aende akafanye ultrasound, wa kike wa kiume, aambiwe huyu ni wa, unaona hapa, unaona hivi nini, huyo wa kike huyu, unaona huyu ni wa kiume, na hawezi kujua kila kitu bado. Mungu anasema anajua, lakini muhimu ni hichi kinachofuata ambacho ni kanuni, kwamba suala si yani, ana masala ya kujua kilichokuwa katika tumbo la mwanamke mjamzito ni kitu specific, lakini kitu general ni kwamba Mungu anasema wa kullu shay'in indahu bimiqdar, na kila kitu, sio suala tu la hilo lililotajwa specifically, kila kitu kwa Mungu anacho kwa kipimo. Yani kila kitu kwa Mungu kina kipimo. Tumbo la uzazi, namna ya kukua mtoto, namna ambavyo mama mawasiliano yake ya chakula na kila kitu ni kupitia kitovu mathalan, kile namna anavyoungwa mama na mtoto, kila kitu Mungu amekiweka, lakini kwa kipimo. Yani ni kwa lugha nyingine mahesabu, kama alivyosema mwenyewe bihusbani, kwa mahesabu. Ina maana mahesabu yakiwa hayapo mambo pia yanaharibika, lakini sio kule fil afaqi tu, hata wafi anfusikum. Na tumesema mara nyingi mifano hatuna haja ya kuitoa, inatosha tu kwamba wewe miguu yako wewe ingekuwa haina huo uvungu unaoona chini, usingeweza kutembea. Kwa hivyo kila mmoja katika sisi kuna uvungu kidogo hapa kwenye mguu wake, sio?
Itoshe tu kama ingekuwa Mungu hajatenganisha kidole gumba na hivi vidole vingine, ungekuwa vipi katika kushika vitu na kuamiliana na vitu? Unaona mikdari ya Mungu namna alivyopanga mambo yake. Inatosha tu kwamba meno sio yote yako sawa, magego na meno ya ncha ya pembeni haya na meno ya mbele, na kazi zake pia ziko tofauti, na maumbo yanafanana na majukumu, kwamba kazi ya magego katika kutafuna lazima umbo la magego liwe vile, ndio linaweza kufanya ile kazi zaidi. Kwa hiyo Mungu hakuyaweka meno yana maumbo tofauti bila kuwa ameweka kwa kipimo kwamba hapa kuna kazi fulani na fulani na fulani lazima na maumbo yao hivi. Ndio a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, kakipa kila kitu umbo lake kisha akakiongoza kifanye kazi, ndio akakipa kanuni. Sasa kajipime wewe katika umbo lako lote, namna pua yako ilivyokaa inaangalia chini ni kwa nini, masikio namna yalivyokuwa, hii nyama ingekuwa haipo, vyote kavitizame, tizama vyote. Ukigundua basi umegundua kanuni ya Mungu na utaratibu wake. Kwa hiyo kaweka miqdarun, kipimo katika kila kitu. Alhidaya ni sehemu muhimu sana. Tumesema ya kumtoa mwanadamu katika uhayawani kumpeleka katika ubinadamu. Kufuata hidaya ya Mungu inakufanya uendelee kuwa na ile heshima uliopewa na Mungu, walaqad karramna bani adam. Sasa jamii ikiingia katika riba ambayo imekatazwa na Mungu itapoteza tawazun. Tawazun ni kule kubalance. Lazima kuna watu wengi watachukua mali, yani watu wachache wengi watakuwa maskini, wachache watakusanya mali. Ile tawazun inakuwa hakuna, hakuna balance in society. Sio kama tunaelewana hapa yani. Na tutoe mfano moja katika matatizo ya mfumo wa kibepari na mfumo wa kisoshalisti wa kikomunisti ni nini? Kwamba masoshalisti wamebezi katika kuangalia umma, uchumi wa umma, mali ni mali ya umma, inasimamiwa na wachache kwa niaba ya umma. Hakuna mashirika ya watu binafsi, hakuna hospitali binafsi, hakuna shule binafsi, hakuna, yani zile social services zinatolewa na dola, bali si dola tu, bei pia anapanga nani? Serikali. Kwa wale ambao tumeishi miaka ile michache iliyopita, tunakumbuka wakati ule wa maduka ya ushirika, sio? Na tunakumbuka foleni sisi katika mgao wa sabuni, sukari na mfano wake. Tunakumbuka masala ya unga wa njano ule ambao vijana wengine labda wasimuliwe, unga wa Yanga unaitwa. Lakini kibiriti, muuza kibiriti alikuwa hawezi kuamua bei yeye. Anayeamua nani? Serikali ndio inaweka viwango. Ilikuwa sio hivyo tu, hata mali zinazoingizwa nchini, kwamba priority, kipaumbele ni vitu gani viingizwe kwanza, sio mwananchi anayeamua. Serikali inasema sisi tunahitajia matrekta, tunahitajia Land Rover, tunahitajia hivi hivyo, ndio vitu vitaingia zaidi. Sasa hao walitizama umma, wakampuuza mtu binafsi. Kuna maslahi katika kujali umma kwa pamoja, alafu ubepari unatizama individual, mtu binafsi, na kupuuza umma. Kwa hivyo huduma zote zinauzwa na mtu binafsi anaweza kumiliki huduma za kijamii. Ndio tumesema mara nyingi, hospitali za watu binafsi, shule za watu binafsi. Sasa tutakwenda mpaka anayeweza kutengeneza barabara yake binafsi. Ukifika Kenya pale kuna barabara unalipia, ndiyo ya serikali, lakini atokee mwekezaji aseme hapa kuna tatizo la usafiri, mimi niko tayari kutengeneza barabara, kila atakayefika kuna geti kwanza alipe. Kule Marekani mmoja katika marais aliondosha zile jela za kulipia. Akaja nani yule rais alikuwa kidogo kaidi, Trump, akarudisha kwamba una uwezo sana Umehukumiwa wewe ufungwe miaka 3, unasema mimi sitaki jela hii ya public, mimi nataka jela ya kulipia. Bei gani kwa mwezi unalipia, kwa mwaka unalipia. Kule utaletewa magazeti, utaletewa nini, unakosa tu ule uhuru wa kutoka. Pasafi, pana huduma, jela ya kulipia. Watu binafsi wanamiliki. Ikiwa usalama tumeweka mkononi mwa mtu kwamba unamiliki kampuni ya security na silaha, unauza huduma hiyo. Unataka ulinzi bwana kwa mwezi kiasi fulani, unataka wa namna gani? Unataka kamera tu au unataka awepo mtu tu pale? Je, awe na silaha asiwe na silaha? Unataka alarm peke yake na package nzima bei yake ni hii, unanunua ile huduma. Si hali tunayo sasa hivi? Sasa huku ni kutizama individual zaidi, lakini Uislamu una balance baina ya haki za jamii na haki za mtu binafsi. Ndio tunazungumza jamii ambayo ina tawazun, ina balance. Zinaa ikikithiri katika jamii inaleta maafa katika matatizo mengi, na tawazun katika mujtama inakosekana. Ikhtilatu za ansabu, nasabu zitaingiliana. Mtu anaweza kuja kuoa mtoto wake bila kujua. Si hakuna vidhibiti, sio? Hakuna kidhibiti, hakuna mfumo mzuri, mirathi itakuwaje? Ni furugu. Kwa hivyo ikiwa kila anapokwenda mtu anazaa tu, na pale katika jamii kila mtu anazaa na kila mtu, hiyo jamii mpangilio wake utakuwa mbaya sana. Kwa hivyo kuna miongozo ya Mungu ambayo inadhibiti mambo kuhakikisha kwamba mwanadamu hawi hayawani. Unaambiwa huyu hairuhusiwi kumuoa, huyu inaruhusiwa, hili ndio tabaka fulani la kupewa mirathi na mfano wake. Nadhani katika upande wa hidaya tumeelewa kwamba ni udhibiti wa Mungu wa kumfanya huyu mwanadamu asitumie vibaya mfumo namba 1, asitumie vibaya mfumo namba 2, awe katika mstari siratul mustaqim, asifate subul fatafarraqa bihi an sabili, zitakazompotosha na njia ya Mungu katika kuamiliana na mfumo namba 1 na mfumo namba 2, awe katikati. Na hivi ndivyo tunavyotakiwa sisi. Na sasa tuko katika zama ambazo uhayawani una nafasi kubwa sana. Tangu waliposema sisi tumetokana na mnyama, sasa wanatusindikiza kwenda unyamani. Yaani hawakutosheka tu kwamba asili yetu ni chipanzi, sasa wanataka tuende huko hasa kwa chipanzi. Yaani tuwe mnyama kabisa, tuvue nguo, ukimvizia mwenzako ukamwahi, ufanye lolote lile, ukiweza kumnyang'anya mnyang'anye, lakini tumia mbinu ambazo maana wanasema sheria huwezi kuivunja, bali unaweza tu kuipindisha. Ukiweza kupindisha pindisha, na yule anayehukumu anajua ukweli ni huu, lakini umeweza kupindisha, basi madhali hodari wa kupindisha unapewa tu. Kwa hiyo ndo tukasema tunakwenda kwenye uhayawani zaidi, uhayawani wa kupindukiwa. Yaani ukiona namna ambavyo watu wakubwa wanavoua direct na indirect watu wadogo, huwezi kuamini. Lakini kosa lako ukienda ukiua kwa dhahiri ndio mtihani. Si kama tumeelewana? Maafa makubwa duniani ya mauaji na yanaendelea mpaka sasa hivi. Hakuna mauaji makubwa yanayofanyika kama kucreate umaskini. Ndio tumewahi kusoma kwa wataalamu mbalimbali wamesema kwamba dunia sio maskini, dunia haina njaa, siasa ndiyo inaoleta umaskini. Umaskini ni man made, ni mwanadamu anatengeneza kutokana na ulimbikizaji, kutokana na kudhibiti masoko. Kwa hiyo dunia inatosha tu sana bado, yaani inatosha sana, hatuna haja ya kusema tumezidi tupungue. Nadhani tumeelewana mpaka hapo. Sasa umma unaweza ukajengwa Na gurudumu moja litakuwa lina mapungufu. Unaweza ukajengwa na magurudumu mawili, kutakuwa na ukamilifu fulani, lakini mapungufu pia yataonekana. Na kila ukijenga umma ukaa na gurudumu la ziada, unaelekea katika umma ambao ni balanced umma zaidi, umma ambao unaweza ukaona faraja, ukaishi maisha mazuri, ukafikia ukamilifu. Umma wenye namba tatu ni mkamilifu sana kuliko wenye namba 1 na 2 peke yake. Na kazipime zile staarabu mbalimbali tulisoma mwaka jana katika Ramadhani, uone zilikusanya nini na nini, zilipunguza nini, zilikosa nini, na hatimaye ilikuwa nini. Innamal umamul akhlaqu ma baqiyat in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu. Umma unaweza ukasimama kwa maadili yake, maadili yakitoweka na umma unatoweka, hata kama ukiwa umesimama. Na umma wa Kiislamu ulianguka kule Spain kwa kukosa maadili, kwa kukosa hidaya, japo wanayo lakini hawakufuata. Ningeomba tufunge ukurasa huu sasa katika masala ya mfumo unaotusaidia kufahamu kanuni za Mwenyezi Mungu. Leo tutaanza mfumo namba 4 insha Allah, kwa matarajio kuwa tutatoa utangulizi wa kutosha ili tuweze kuendelea nao tumalize mifumo minne yote hii. Tulisema kwamba huu unaitwa mandhumatu ta'yid, mfumo wa at-ta'yid kama ulivyoitwa na mtaalamu wetu. Na at-ta'yid maana yake ni Kiswahili rahisi, kuwepo na mkono wa Mungu, kupata auni ya Mungu. Na Kiswahili inaitwa ni auni, auni ya Mungu, msaada wa Mungu, ile sapoti ya Mungu katika mambo. Na hapa ndipo mahala ambapo tutaelewa vizuri lillahil amru, kwamba amri katika mambo ni ya Mungu, lakini haiwi tu kwa kuwa ameamua iwe. Yeye ni hakimu, na hakimu ni yule anayeweka jambo mahala pake panapostahiki. Ndio maana ya hikma, sio? Kama ni maneno anayozungumza mahala pake, namna yake, akizingatia wanaomsikiliza, mazingira na kila kitu. Kwa hivyo kuweka kitu au mambo mahala pake panapostahiki ndio hikma. Na kwa kuwa Mungu ni hakimu, ile amri yake katika kuyapeleka mambo haiendi tu kwa sababu eti yeye ni Mungu. Hapana, inaenda kwa hikma. Kwa hiyo hulifanya jambo na huweka amri yake pale panapostahiki kufanywa au panapostahili kufanywa. Na tumeshaelezea mara nyingi tofauti ya kustahiki na kustahili, kwamba panastahiki kufanywa ni jambo la haki na la kheri, panastahili kufanywa ni jambo ambalo silo, lina madhara. Unastahili wewe adhabu, huwezi kustahiki adhabu, na unastahiki pongezi kwa sababu ni haki. Na Waswahili wanasema stahili yako bwana, tulikuambia usikii, yaliyokufika stahili yako, maana unastahili hilo ulilopata. Ndio tukasema wabunge wakikaa bungeni wakasema hawa wafanyakazi hawapewi stahiki zao, ni sawa, lakini wanaposema, ndipo wanaposema mara nyingi hawapewi stahili zao. Wewe hupiganii stahili zao, hupiganii waadhibiwe, unapigania stahiki. Tumeelewana? Kwa hivyo Mungu kwa kuwa ni hakimu, lillahi amru haiwi illa kwa kumpa mtu stahiki yake pale anapostahiki na stahili yake pale anapostahili. Anapostahiki hupewa. Kwa hivyo anayeandaa mazingira ya kupewa stahiki au stahili nani? Ni mwanadamu mwenyewe, kwa kanuni alizoziweka Mungu. Mungu anasapoti, anafanya mambo kwa namna ambayo haionekani dhahir. Mfumo huu ni muhimu sana tuuelewe. Kuna mambo mengi anayofanya Mwenyezi Mungu hayawezi kupimwa maabara, wala hayawezi kupimwa kwa hata vigezo vya sayansi ya kijamii, na anayafanya Mungu.
Na inahitaji uyaelewe sana ili ufikie katika daraja ya kufahamu malakuti ya Mwenyezi Mungu hata kwa kidogo, ujue Mungu anayatengeneza mambo vipi, na kashakuonyesha mara nyingi. Hili lina changamoto sana katika kulielewa. Nimefikiria nikaona kuna haja ya kutoa visa kadhaa vya kweli ambavyo vitakufanya mtu ujue tunaogelea katika bahari ipi, katika ziwa gani, ili iwe rahisi kuelewa tunakizungumzia kitu gani. Na pengine ukawa na mifano. Usidhani kwamba matukio yanayotokea duniani baina yetu katika jamii ni matukio yanayotokea bila kupangwa. Haiwezekani kabisa. Yaani Mungu kapanga mbingu, ardhi na sayari zote namna ile. Akapanga mambo ya kijamii kwa kanuni tulizozielezea. Kisha itokee mahala panavuja, amepaachia tu. Hakuna nidhamu? Hapana. Kila kitu kina kadari yake na hata ujue qadar maana yake inatokana na hiyo qaf, dali na ra, biqadari, na hiyo qadari mnayozungumzia inahusu huko. Hili neno ukitafuta namna yake ya kunyambulika kuna mahusiano. Ndio swali liliulizwa pale, tukasema tunakwenda huko katika Sunan at-Ta'yid. Katika nchi ya Jordan palitokea kisa cha ajabu, na hii ni katika kadari ya Mungu, ni katika mipango, ni katika kanuni zake, kwamba kulikuwa kuna ndugu wawili. Mmoja akajitahidi sana, akafanya biashara zake mashallah, mpaka Mungu akampampa, akawa na senti za hapa na pale, akajiendeleza. Lakini bahati mbaya ghafla akafa Jordan, na ni kisa cha kweli. Bwana yule akafa. Alipokufa kwa bahati mbaya, alimwacha mtoto mdogo ananyonya, kijana wake wa kiume. Ndugu yake ambao walikuwa wawili tu, baada ya kila jambo kuwa limeshatimia, akaenda akamfuata mjane yule ambaye ni mke wa ndugu yake, ni shemeji yake, akamwambia, bwana, sasa kuanzia sasa mimi ndio baba wa pili wa mtoto na ndio mzee wa familia hii, nitaitunza, nitaisimamia, nitafanya kila kitu kinachotakiwa kufanya. Wewe niandikie tu usimamizi wa mirathi. Basi akaandikiwa na mwanamke, wanawake wepesi sana kuamini, akamwamini, akamkabidhi kila kitu, akawa ni msimamizi. Jamaa yule akauza mali zote zote, kisha akasafiri akaenda Marekani. Alipokwenda kule akakaa kwa muda, akapata bibi wa Kimarekani akamuoa, akaendelea kuishi kule, akawekeza kupitia sasa yule bibi, kwa sababu kaoa raia, akawekeza kwenye biashara mbalimbali, biashara yake ikakua sana mpaka akawa ni mtu ana fedha nyingi. Alikuwa akienda wakati fulani akirudi, akienda Jordan akirudi. Mwisho akaamua, bwana, mimi sasa naona bora nirudi Jordan nikaishi kwetu. Akamconvince mke wake, akamshawishi mpaka mke akakubali. Lakini wakakubaliana kwamba acha nitangulie mimi kwanza nikaandae mazingira. Akarudi akajenga kasri kubwa, vila kubwa ya kisasa, nyumba maridadi, akafungua baadhi ya biashara. Vyombo vya habari vikawa vinatangaza sana zile biashara, kuleta magari kutoka nje, biashara kubwa, mpaka yule mama mjane akajua kwamba jamaa amerudi kupitia matangazo ya biashara. Ni miaka 20 imeshafika. Kijana wake mtu mzima sasa barobaro, akamwambia nenda kwa ami yako amerudi, kamwambie sisi tuna shida hii na hii na hii, pengine atakusikiliza na pengine atatupa chochote katika haki yako. Kijana guu mosi guu pili, kaenda mpaka kwa ami yake, akakutana naye, unanijua? Sikujui, mimi ni fulani nini na nini. Haya, umefuata nini? Anasema nimekuja hapa bwana, tuna shida hivi na hivi na hivi, na kama inawezekana kuna chochote unaweza ukatupatia katika haki yetu. Nikamwambia mimi sina haki ya mtu hapa, huna haki yoyote kwangu, tena nsikuone tena, usifike hapa. Akamfukuza yule kijana. Akarudi kwa mama yake akamwambia yaliyotokea ni haya. Basi bwana akaendelea, biashara zake zikastawi, akaamua sasa Amchukue mkewe na watoto kutoka Marekani amlete Jordan waendelee na maisha. Alikuwa na gari ya kifahari sana. Siku amefika mkewe, akaondoka na gari yake, akaenda mpaka airport akawapokea. Ni mtu maarufu sasa. Walipokuwa wakitoka airport kwenda nyumbani, walipata ajali mbaya sana, wote wakafa. Wote wakafa, yeye, mke na watoto. Baada ya kifo chake hakubaki mrithi yoyote ambaye anaweza kurithi mali yake ila yule kijana.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Kwa hivyo yule kijana akarithi mali yote. Swali, haya mambo yanatokea hivi hivi tu? Unaweza ukaamini kwamba yametokea tu? Na ndio tutasoma huko mbele katika kanuni. Kuna kanuni moja hatujazisoma kanuni, tumetoa mifano tu. Kanunul makri tutaisoma kwa vielelezo vyake, kwamba wayamkuruna wayamkuru wayamkuru Allah, kwamba kuna kanuni Mungu kaiweka. Kwa hivyo miaka 20 huyu alikwenda kumkusanyia mtoto, akaja kumkabidhi bila kutaka yeye mwenyewe, akampatia urithi, mali imekuwa ikawa ya kwake. Na mfano hivi ni vingi, tutaviona mbeleni tukieleza baadhi ya nukta ili tuendelee. Kwa nini nimetoa kisa hiki? Nataka kusema kwamba kuna uendeshaji wa Mungu wa mambo huko nyuma ya pazia ambao mimi na wewe hatuuoni hivi, lakini upo na tajriba ya maisha inatuonesha. Kwa lugha nyingine, kuna taidi ya Mungu, kuna auni ya Mungu kwa madhulumi na kwa watu mbalimbali. Kwa hivyo ogopa sana ukimdhulumu mtu kisha akaamka usiku akanyanyua mikono akamwomba Mwenyezi Mungu. Yaani navutika hata kutoa kisa kingine
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Ala Muhammad.
ambacho ni cha kweli kilichotokea Saudi Arabia, cha bwana mmoja miaka mingi iliyopita, Msudani. Alikuwa anaendesha baskeli yake, akapita bwana mmoja tajiri, ana kibri sana, kibri cha hali ya juu, anafahamika. Kidogo amgonge bwana yule, tena kwa makosa ya dereva yule bwana Msaudia. Alafu yule bwana ni Msudani, anaishi kule na baskeli yake. Bwana yule akapaki gari akamwelekea yule mwendesha baskeli. Alikuwa ni mtu yule bwana yule mwenye kibri, alikuwa na mwili ameshiba kama wanavyosema vijana. Anasema jambo la kwanza, anaisimulia ni mwenyewe muhusika Msudani. Anasema alinipiga kofi zito la machoni, nilikaribia kupoteza fahamu. Kisha anamwambia, huoni wewe? Una nini wewe? Utakusababisha ajali. Anasema nikikaa hivi kanipiga jingine, anasema karibu nizimie. Kisha nikanyanyua mikono mbele yake, yeye yuko pale. Nikasema, Mwenyezi Mungu, ikiwa nimemdhulumu huyu bwana, basi yeye ni aula kufanya hilo. Lakini kama amenidhulumu ajilan na wala sio ajilan, Mungu muadhibu, yani haraka na wala usicheleweshe. Ewe Mwenyezi Mungu muadhibu bwana. Anasema jamaa alisikia dua ile na akaondoka. Siku ya pili anasema niko mnadani, ilikuwa kazi yangu kukusanya mbuzi huku na kule, watu wanakuja kununua. Siku ya pili, ya tatu ni muda mfupi. Anasema mara akaja baada ya wiki kadhaa, akaja mtu kajifunga kitambaa, kaacha macho tu, kafunga juu na chini huku, akaja amenunua kondoo. Ananiambia kwamba nahitajia kondoo wangu huyu nisaidie achinjwe na mchune. Nikamwambia uko tayari? Niko tayari. Unamchunia wapi? Namchunia mahala fulani pale. Haya, twende tena, wakaongozana. Kisha bwana anambia unanijua? Anambia mimi sikujui. Anambia mimi ndo nilokupiga makofi juzi ile, nisamehe. Anasema mimi sikuchukua muda, siku ya pili tu nimepata ajali, familia yangu yote imekufa, nimebaki mimi hivi nilivyokuwa, na kila mkikaa nakumbuka dua uliosoma.
Sasa nakuomba nisamehe. Amempigia magoti, amemkumbatia na mbusu. Bwana akamwambia kama yamekufika au mimi nimekusamehe. Ndugu zangu, haya mambo hayatokei tu kwamba ni sadfa. Na Mtume amezungumza kuhusu dua ya madhulumi kwamba akinyanyua mikono yake Mungu hamwachi karejea vile vile patupu. Sasa tunataka kusema hivi, na naomba tusikilizane sana katika hili. Tumezungumza kanuni na mfumo namba 1, mfumo namba 2, namba 3, namba 4 unahusu vitu gani? Unahusu baraka za Mungu, unahusu rahma za Mungu, unahusu istighfari na kazi gani, unahusu tawakkul, unahusu hivi vitu ambavyo huwezi ukavimeja kwa namna yoyote ile, vina mchango gani katika maisha ya mwanadamu. Na ndio maana mtaalamu wetu anasema hivi, dunia bado haijaweza kuandika ikasema istighfari inaleta nini, ikafanya utafiti wa kugundua kuna kanuni gani katika istighfari, kuna kanuni gani katika baraka. Hizi dhana hizi, sio kama tuko pamoja na Bwana. Labda tutoe mfano. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukienda katika Qur'an ameelezea ile kanuni namba 1, mfumo namba 1, sio kanuni namba 1, mfumo namba 1 unatusaidia kufahamu kanuni. Ametueleza Mungu katika Qur'ani namna ambavyo mvua inatengenezwa. Na wataalamu wanajua, wamesoma, wanajua mvua, formulation ya mvua inakuwaje, sio? Katika aya nyingi tutoe mfano tu. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, alam tara anna Allaha yuzji sahaban, je, hamjaona kwamba Mungu anakokota wingu au mawingu, thumma yuallifu bainahu, kisha anayakusanya pamoja. Mungu anasema anakokota, anayatoa mawingu huku kule, anayakokota, anayakusanya pamoja. Kisha Mwenyezi Mungu anasema thumma yuallifu bainahu thumma yaj'aluhu rukaman, anayafanya ni mapande ambayo yamepandiana juu chini mengi, wingu hilo eh? Anasema pale kuna wingu, pale kuna mvua, sio? Yaj'aluhu rukama fatara alwadqa yakhruju min khilalihi wa yunazzil, kisha unaona mvua inashuka kutoka katika yale mawingu. Hii ni sehemu katika maelezo, na aya nyingi za Qur'ani zimetoa maelezo mengine tofauti na haya. Mungu anaelezea formulation ya nini? Ya mvua, namna mvua inavyotengenezwa. Ukifahamu zile kanuni zinaingia katika mfumo namba ngapi? Mfumo namba 1 wa mbingu, ardhi na vitu vya kimaada namna gani, sio vinafanya kazi. Mfumo namba 1. Sawa, na wataalamu wakija watakueleza evaporation na mchango wa maji yaliokuwa katika sayari yetu, namna mvuke unavyopanda, namna ina radi inafanya kazi gani, sijui umeme unafanya kazi gani. Suqnahu ila baladin mayitin, Mungu anasema tunakokota lile wingu katika ardhi ambayo imekufa ni kame. Sawa, lakini Mungu anaelezea vingine vya ndani. Na ukisoma kama vitu gani vinasababisha mvua utaelezwa katika mfumo namba 1. Lakini sisi sote tunafahamu aya za Qur'ani nyingi. Miongoni mwa aya za Qur'ani ni ile aya inayomhusu Nabii Nuh alayhi salam, faqulna astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Faqultu, basi nikawaambia, istaghfiru rabbakum, muombeni maghfira nani? Muombeni msamaha Mola wenu mlezi. Innahu kana ghaffara, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa kusamehe, ghaffarun fa'alun, mwingi wa kusamehe. Kisha istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yursili samaa alaykum midrara. Katika lugha ya Kiarabu mashekhe wanajua yursili hii ni jawabu at-talabi, kwa sababu fi'lu al-amri ni fi'lu at-talabi. Istaghfiru yursili, yursil, yursili hurrika hadharan liiltiqa'i sakinain.
Na nafafanua hii kwa sababu gani? Kwa sababu ina maana hasa kwamba majibu ya istighfari ni yursili. Yaani ukifanya istighfar yursili samaa alaikum midrara. Istighfari yursilu samaa alaikum midrara. Kwa hivyo istighfari inasababisha Mungu yursili samaa alaikum midrara, hupeleka mvua kwa mfululizo kutoka mbinguni. Kwa lugha nyingine, kuomba istighfari kunaleta mvua. Kuifahamu istighfari kwamba inaweza kuleta mvua ni masala ya taayidi. Kuzungumza mambo ya miti sijui na nini inaweza kuleta mvua, haya ni masala yako katika kanuni namba 1. Lakini je, ulimwengu umeandika kuhusu istighfari ina faida gani, inaleta vitu gani? Kwa hivyo huyu mu'min anafahamu kabisa kuomba maghfira kwa Mungu ni moja katika njia za kuondosha ukame, za kusababisha mvua iwepo na neema nyingi ziwepo. Sasa istighfari ni maudhui ya mfumo namba 4, at-ta'yid. Sio katika hidayah, at-ta'yid, kwamba Mungu anakusapoti kupitia vitu kama hivyo, istighfar. Leo tuanze kidogo tudokeze kuhusu dhana ya baraka. Ni dhana ya Kiislamu, inahusu mfumo namba 4. Tunaamini kuwepo kwa baraka. Na nini maana ya baraka? Ukienda katika lugha ni annamau wa ziada, ni kitu kuwa kinakuwa na kinakuwa na ziada. Ziada ya nini? Ya fadhila, fadlu, wa yuzidukum min fadlihi. Kwa hivyo ukisema kitu kina baraka, kama ni mchele, Waswahili wanasema mchele huu umebarikiwa. Mchele huu, Kiswahili sasa wasemi umebarikiwa, unabariki. Kiswahili hasa wasema mchele huu unabariki sana. Unabariki maana yake ukipika kidogo unazidi, unajaa zaidi, sio? Kiswahili wanasema unabariki. Kwa hivyo dhana ya baraka ni dhana ya Kiislamu, ni dhana ambayo inahusu kanuni, nani, mfumo huu wa taayidi. Sasa tunaamini sisi Waislamu, ndio hata katika salamu zetu, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na baraka zinakuwa kwa mtu, zinakuwa katika vitu, zinakuwa katika zama, zinakuwa katika ardhi. Albuqatul mubaraka, kipande cha ardhi kilichobarikiwa, kile ambacho Musa aliambia ikhla na alaik. Baitul Maqdis, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Kwa hiyo pamebarikiwa pale katika msikiti mtukufu wa wapi? Wa Aqsa. Makka, katika eneo lile pamebarikiwa. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bibakkata mubaraka. Bakka, eneo lile kabisa pale kwenye Al-Kaaba, eneo lile limebarikiwa, sio na baraka, yani lina fadhila za ziada. Sasa utafiti wa hao watu wa kanuni namba 1 namba 2 kwamba baraka zile zinaweza kuonekana vipi, zikoje? Tuko pamoja mpaka hapo? Qur'ani, inna anzalnahu, tumekiteremsha kitabu hichi, ilaika mubarakun, yani kitabu kilichobarikiwa, liyadabbaru ayati, kimebarikiwa. Qur'ani ni kitabu mubarakun, sawa, kina baraka nyingi hichi kitabu. Nyakati, mashallah, kuna nyakati za baraka kama katika Lailatul Qadri, inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna, mpaka mwisho wa aya. Kwa hiyo Lailatul Qadri inatupa maana hasa ya baraka. Nini maana ya baraka? Lailatul Qadri khairun min alf shahri, kwamba ibada unayoifanya inapigwa hesabu yake mara Miezi 1000. Ni kama vile mtu aliyofanya ibada katika miezi 1000, miaka 80 na. Hii ni dhana ya baraka hasa, maana baraka ni hiyo, ile ziada. Umefanya kitu fulani kikatoa ziada, kikatoa fadhila zaidi. Kwa hivyo Lailatul Qadr inaitwa ni Lailatun Mubarakatun, ni usiku ulio na baraka, kwa sababu kuna ziada nyingi ya thawabu katika amali. Na hadithi nyingi zinabainisha kwamba kuna nyakati za baraka baina ya adhana na iqama. Pameadhiniwa kabla hajakimu mwenye kukimu swala, ni muda wa baraka ule sana, omba dua, omba chochote. Mvua inaponyesha, wakati mvua inanyesha ni muda, ni wakati wenye baraka sana. Kama una dua zako omba, hadithi zinabainisha hivyo. Qur'an soma wakati wote, Qur'an utapata fadhila, lakini wa Qur'an al-fajr, inna Qur'an al-fajr kana, ya alfajiri ina thawabu zaidi, ina nafasi zaidi, inashuhuduliwa na malaika. Ni kipindi na wakati wa baraka. Yaumul Jumaa ni yaumu baraka ukilinganisha na siku nyingine za wiki. Na hadithi nyingine katika hadithi inaonyesha kwamba kipindi cha asubuhi mapema mtu akitoka ni kipindi cha baraka, kina baraka nyingi. Na nimependa niliseme hili kwa maana kulala wewe asubuhi unakoroma, unapitwa na kipindi cha baraka. Toka, ni wakati ambapo Mungu anakunjua mambo kwa waja zaidi. Sasa kakunjua wewe umelala, asiyekwemo na lake halipo. Waliotoka mbio wakaenda wakafungua biashara zao, Mungu anawafungulia, wewe unakoroma. Kwa hiyo asubuhi hata katika mwili wa mwanadamu kuna baraka, akiamka mapema anajihisi vizuri zaidi. Ukienda sasa, ndio maana sitaki kuchanganya mambo haya. Ukienda kwa wale maulama wa ataqa energy, kwa sababu energy sasa ni fani ambayo inasomwa kwamba kuna energy inasambaa, tunaishi na energy sisi, na ile energy inaweza kuinfluence, kuathiri maisha ya mwanadamu, athari chanya au hasi. Wanasema asubuhi mapema kuna positive energy. Ile asubuhi mapema kuna nini? Kuna positive energy. Fungua madirisha, hewa iingie, au kaa hata nje, unapata positive energy. Sitaki kusema hiyo ndo baraka, wallahu a'lam, na pengine ni sehemu katika baraka, sio baraka yote, sio. Lakini wamekwenda wakagundua kwamba mahala unapokaa panaweza kuwa pakawa na energy ambayo, energy maana yake tuseme ni nguvu fulani inayoenea katika maeneo tunayoishi sisi. Yaani kwamba wewe ukisoma nyumbani kwako Qur'ani, nyumba inakuwa na baraka. Ukweli si kweli? Haya maana yake nini? Ukisoma Suratul Baqara siku kadhaa, mara moja tu, siku 60, miezi miwili takriban, hawezi kuingia sheitani katika nyumba yako. Yaani ni kinga. Mmoja katika wakina mama niliona katika mahojiano, nadhani pengine baadhi yetu waliona, katika mama mmoja, mama wa kizungu wa Urusi ambaye ni kuhani na ni mtu wa sihiri wa hali ya juu, alikuwa anasema kwamba, alikuwa anaulizwa kitu gani hasa ambacho imekuwa ni changamoto kwako, anasema hao Waislamu ni kazi kidogo kuwafanyia sihiri kutokana na zile ibada wanazozifanya kwa siku na yale wanayotamka. Yaani ni ngome fulani unaitengeneza. Na ndio maana kumroga mtu mwenye kufanya ibada ni kazi, kwa sababu kila ukienda kuna ukuta na ngome. Ndugu zangu, haya si mambo ya kusimulia tu hivi, yaani ni vitu vya kweli, kwa sababu lau kama sivyo Mtume asingesema. Maana huyu akiamka kuna aya anazosoma, na Mtume ametufundisha bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Tumefundishwa hivyo. Tumefundishwa kwamba a'udhu bikalimati llahi tamma min ash-shaytani wa min kulli hama.
Wa min kulli ainin lama. Maneno haya sasa ukisema yana energy ambayo yanaweza kuzuia, na wataalamu wamefikia mahala kusema kwamba ile positive energy ina nguvu sana, ikikutana na negative inaifukuza kwa mara kadhaa. Lakini sijasema mimi kwamba baraka ndiyo positive energy, wallahu a'lam, lakini hawa wamegundua. Lakini haya maneno yapo kwamba mtu ukivaa vazi hilo kuna mambo ya nje ambayo huyaoni, lakini unaweza ukapata support ya Mungu. Hayo umesema maneno hayo na mengine mengi. Innama sanau kaidu sahirin la yuflihu sahiru haythu ata wa qala Musa ma ji'tum bihi sihru inna Allah sayubtiluhu inna Allah la yuslihu amala al-mufsidin. Ukasoma Qur'an, wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra wama unzila ala al-malakaini bibabila haruta wa maruta wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfuru fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina al-mar'i wa zawjihi wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah. Ni ngome, si kama tunaelewana? Na nasema haya kwa sababu ni thabit kwa Waislamu kwamba sihiri ipo, kijicho kipo, na hadithi nyingi zinasema. Acha wazee wetu walo kwa tajriba kwamba mtu anaweza kumtizama mtu yani ana produce energy inaweza kumwangamiza mtu yule. Ukienda kwa Wamasai lipo, kwa Wapare lipo, sijui kwa nani lipo, na ni vitu vina tajriba. Kwa hiyo mama wa Kimasai itabidi akutemee mate sana ili asikudhuru, kwa sababu jicho ni tofauti na kijicho, ni tofauti na hasadi kabisa. Hasadi ni nia mbaya kabisa. Kijicho, hata mtu mwema anaweza kuwa na hiyo energy, na ni mtu mwema tu. Na watu wengine huwa wanachanganya baina ya hasadi na kijicho, ni vitu tofauti, hata tiba zake ni tofauti. Sitaki tutoke nje ya mstari, nataka tuzungumze kwa kirefu hii kanuni au tuseme mfumo namba 4, tuweze kufikia mahala tuelewe inshallah. Leo tutakomea hapa. Nasallallahu al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.